Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye maboresho na usiku wa leo majira haya ya saa 3 ameshusha chuma Nickson Kibabage. Nikasema isiwe shida, nimfuate mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe tuzungumze naye. Kwema ndugu yangu?
Kwema ndugu yangu Ngwale, mambo yanaendaje kaka?
Bwana, uko vizuri kaka?
Ah, fresh alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri, safi kabisa. Young Africans wamepata ushindi, Simba wanashusha vyuma. Karibuni sana ndugu zangu.
Tulizungumza hapa bwana, ukatupa nyepe nyepe kuhusiana na Gueye ikawa tiki. Tukaja tukazungumza na Kibabage ikawa tiki. Kwako unajisikiaje kile ambacho nakizungumza kweli kinakuwa vile vile kama?
Anajisikia faraja kwa sababu end of the day kazi yangu naifanya kwa uhakika na sifanyi kazi yangu kwa kubahatisha, kwa sababu lengo na madhumuni ni kuwapa habari zilizokuwa za uhakika kabisa mashabiki wa timu tofauti tofauti, hususan Simba, unajua eh? Kwa sababu ukweli ni kwamba ni ngumu kuzipata hizi stori za usajili, ni ngumu sana, umeona eh? Lakini najaribu kupambana huku na huku, angalau nikipata naleta, kwa sababu ni tetesi, umeona, kwa sababu ndo nimeamua kufanya hii kazi. Kwa hiyo kama leo unaona atambulishwa Nickson Kibabage, Libasse Gueye alitambulishwa, umeona, na atakuja kutambulishwa Mamadou Tanja kutoka Niger. Kwangu mimi najisikia faraja. That is football, ndio mpira wa miguu unapaswa kuwa hivyo, na si ni waandishi, kwa hiyo lazima tufanye kazi yetu ipasavyo. Sasa kuna watu wengine wanakuamini, kuna wengine hawakuamini, so inabakia tu kuachana nao kwa sababu ndio changamoto za kazi zilivyo.
Sawa, Hamisi Kabwe, nataka tumwangazie huyu Nickson Kibabage. Yamezungumzwa mengi sana. Unajua utani wa jadi Simba na Young Africans mengi yamezungumzwa. Nataka kufahamu ubora wa Nickson Kibabage kwa sasa uko vipi, kwa maana alikuwa Young Africans akarudi Singida, uko vipi kwa sasa?
Mimi kiukweli nisiwe mnafiki, kumzungumzia Nickson Kibabage nafikiri nimeshamzungumzia zaidi ya mara 20, ila ambacho nataka nitengeneze angalizo kwa mashabiki wa Simba na Simba Sports Club ni kwamba inabidi hao wachezaji ambao wanawasajili kwenye dirisha hili dogo wawa include haraka sana kwenye kikosi kwa ajili ya kuboost morale. Mimi quality ya Kibabage naijua. Light kama Kibabage angekuwepo kwenye mechi ya Mtibwa Sugar, sibula vizuri, na Anthony Mligo akiwa hajakuwa vizuri sana kwenye kiwango chake, angewapa kitu sijui vizuri, hasa kwenye kupandisha mashambulizi. Unajua kinachomtatiza Anthony Mligo ni kwenye kupandisha mashambulizi na kumalizia. Nickson Kibabage ana huo uwezo, sijui bila vizuri. Inawezekana huko kote alipopita alikuwa na changamoto, ni kawaida kwa mchezaji. Kote kwa alipopita alikuwa na changamoto, alikutana na changamoto tofauti tofauti, alikuwa na mapungufu, lakini when it comes kwenye eneo la uzoefu, when it comes kwenye eneo la ubora, ukimzungumzia fullback wa kushoto hivi sasa ambaye unaweza ukaenda sokoni Tanzania ukamnunua katika umri mdogo na akakuongezea kitu, huwezi kuacha kutaja jina la Nickson Kibabage. Sio vizuri, watu waache kukariri kwa sababu nje ya kumchukua Pascal Msindo, mtu anakuambia uende ukamchukue David Bryson, lakini David Bryson hajafika kwenye level ya Nickson Kibabage. Sio vizuri eh? Unaenda kumchukua nani? Gadiel Michael. Gadiel Michael alikuja Simba pale alishindwa, uongo kweli? Alikaa kwa muda mrefu alishindwa. So huwezi kusajili wachezaji kila nafasi, huwezi kusajili mchezaji kutoka nje. Lazima uangalie best players kwenye nchi yako husika, hasa kwenye baadhi ya maeneo. Na kwenye eneo ambalo Simba mimi nilikuwa nafikiri walikuwa wanahitaji kuongeza nguvu ni eneo la fullback wa kushoto ambalo ameondoka Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo kiuhalisia unaona kabisa Simba walikuwa wana struggle kwenye eneo hilo kupata mtu ambaye anaweza akaja akamsaidia bwana mdogo Anthony Mligo ambaye kiuhalisia ukiangalia sifa zake yeye ni mzuiaji zaidi kuliko kushambulia. Jana wakati naangalia mechi ya Mtibwa Sugar na Simba, nikawa namwangalia Elie Mpanzu anavyo struggle kuja kuchukua mipira chini, anakosa link up ya fullback ambaye ana uwezo wa kumpa wakati mgumu fullback wa timu pinzani, kwa sababu hivi sasa Wewe fullback ukihusika kwenye kushambulia, kwa mfano pasi alotoa Shomari Kapombe ya goli la Elie Mpanzu Kibisawala, ndivyo ambavyo inavyopaswa fullback wa kushoto afanye yale majukumu pia. Lakini ukiangalia upande wa kushoto wa Simba bado Anthony Mligo hafanyi hiyo kazi yake kwa ufanisi, na sio kwa sababu ni mbovu, ni kwa sababu Anthony Mligo anakuwa ndo kwanza kaingia Simba, inabidi apate huo uzoefu, azoee, akosee, apatie, akosee, apatie, anakaa sawa. Hata wakina Shomari Kapombe, wakina Mohamed Hussein Tshabalala tunawaimba, umeona bwana mdogo Pascal Msindo amekuja vizuri hivi sasa, wakina Lusajo Mwaikenda wote walikuwa wanakosea, wanapatia, wanakosea, wanapatia, mwisho wa siku wakaja kuwa imara. Au mfano Nathaniel Chilambo ambaye yuko Azam FC, fullback wa kulia bwana mdogo yule, wakati anatoka Ruvu Shooting, na ukimwangalia hivi sasa alipokuwa Azam FC, Azam kwa sababu amemvumilia, anatoa kitu bora zaidi kwenye mashindano ya Mapinduzi, alikuwa na performance bora sana. Kwa hiyo hata Simba wakimvumilia bwana mdogo Anthony Mligo, wamemuongeza Nickson Kibabage, kuna eneo na kuhakikishia wataimprove kwenye ule upande wa kushoto. Kwanza ni wazawa, wanajua pressure ya mashabiki wa Simba katika kuhitaji matokeo mazuri na kuhitaji mataji. Sometimes hupaswi kuwa na wachezaji wengi wa kigeni au mapro. Mapro wengi sometimes hawajui utamaduni wa klabu husika. Ila unapomchukua mzawa ni rahisi kuipambania timu husika kwa sababu anajua utamaduni wa nchi yao, anajua utamaduni wa klabu. Ndicho ambacho kilichotokea kwa Nickson Kibabage. Na Nickson Kibabage hii ni second chance. Yaani kwenye maisha yake kapata bahati ya kupata second chance. Kucheza Simba na Yanga is not for everybody. Simula vizuri, eh? Is not for everybody. Yaani kucheza Simba na Yanga haiwezi kuja tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajua kabisa hii nafasi niliyoipata hivi sasa kucheza Simba Sports Club haiwezi kuja mara mbili. Kwa hiyo lazima kama kulikuwa kuna mapungufu, kuna vitu haviendi sawa, hata yeye mwenyewe akikaa chini, akikaa na management yake, akikaa na ndugu zake wanamshauri, bwana, bana hichi kirekebishe, hichi kirekebishe, kwa sababu ulipata nafasi ya kwenda Young Africans hukufanikiwa kudumu, ukarudi Singida, na wachezaji wakisharudi kwenye hizi timu zenye level wakati mara nyingi huwa wanapotea, lakini umepata nafasi ya kwenda wapi? Simba Sports Club. Badilika, perform katika level ambayo itawafanya wana Simba wakukumbuka kama walivyowahi kumkumbuka Amir Maftah, walivyowahi kumkumbuka Juma Jabu, walivyowahi kumkumbuka Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Kwenye upande huo tengeneza na we legacy yake. Kwa hiyo mimi nafikiri ni assignment kwa yeye Nickson Kibabage kutengeneza assignment ya kutengeneza legacy yake kwenye kikosi cha Simba, hasa fullback ya kulia baada ya kuachwa na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alitengeneza ufalme wa kipekee na mpaka leo historia yake inaendelea kuimbwa.
Sawa, mpaka sasa mnyama Simba ametambulisha wachezaji wawili, ingawa bado wengine wanaendelea wanasubiri kutambulishwa. Katika utambulisho huu ambao mnyama amewatangaza wachezaji hawa wawili, una wasiwasi na yeyote Kabwe?
Hapana. Hapana, mimi sina wasiwasi na wote. Kama kungekuwa kuna usajili ambao na wasiwasi nao mimi ningesema. Huwa mimi sipepesi macho. Na always mimi simuogopi mtu. Na siogopi kusema ukweli. Unune, usinune, is up to you, ni wewe. Lakini mimi naamini ukweli umfanya mtu kuwa huru, na ukweli unakufungua hata wewe kuelewa baadhi ya mambo. Sio vizuri. Kwa hiyo mimi kama Simba wangekuwa wamesajili ovyo, yani usajili wa kawaida, ningesema huu ni usajili wa kawaida. Lakini kwa machaguo ambao waliofanya hivi sasa kwenye dirisha dogo, mimi nakiri ya kwamba Simba Sports Club wamefanya chaguzi sahihi, na kama ikitokea wanafeli hao wachezaji, sio vizuri, ni kwa sababu za kimpira, sio sababu labda uongozi ulienda kuchagua wachezaji wa kawaida kwa sababu ya 10% au la. Hapana, watafeli hao wachezaji kutokana na sababu za kimpira, za kimazingira na sababu tofauti tofauti ambazo kiuhalisia inawezekana zikawa nje ya nini, ya uwezo wao. Lakini kwenye zile sajili ambazo walizozifanya Simba Sports Club kwenye dirisha dogo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumeshawalaumu sana viongozi, tumeshawasema na tunafahamu matatizo yao, Lakini Libasse Gueye, Nickson Kibabage, Mamadou Tandji, nimeona pia wameenda kumchukua Mamadou Sy kutoka kwenye kikosi cha APR, mshambuliaji huyu baada ya kuondoka Steve Desse Mukwala. Umeona? Nimeona wamechukua, sijaiweka tu kwenye ukurasa wangu wa Instagram na nitaka niiweke, lakini kupitia Ngwale pamoja na Mtanange, of course hiyo taarifa mimi ngoja na mimi niishie moja kwa moja kwamba Simba wamesajili mshambuliaji kutoka APR. Umeona anaitwa Mamadou Sy, bwa mdogo, miaka 25. Umeona ni mshambuliaji mzuri, lakini siwezi kumaliza maneno kwa sababu hayupo kwenye ile level ambayo mimi nilikuwa naifikiria. Sio bora vizuri eh? Ngoja aje atuonyeshe. Bora, ngoja aje atuonyeshe. Akishatuonyesha nitasema yes, huyu bwa mdogo amekuja kweli kufanya nini? Kuja kuonyesha kitu na kurithi mikoba. Umeona Simba amesajili mshambuliaji.
Inaweza kawa ni chaguo sahihi kwa mnyama.
Umeona? Yes, miaka 25 bado kijana. Umeona bado kijana, na kwa sababu kaondoka Steve Desse Mukwala, umeona pia Simba bado hawana uhakika sana wa kumbakisha Suleiman Mwalimu, kwa sababu Suleiman Mwalimu ikumbuke yuko kwa mkopo. Sio vizuri. Kwa kwangu mimi bado ni chaguo sahihi, lakini inategemeana sasa na performance ambayo ataionyesha uwanjani. Umeona? Mimi nikijaribu kufuatilia vyanzo vyangu nchini Rwanda vinaniambia kwamba ni mshambuliaji mzuri. Umeona? Mshambuliaji mzuri, ni mfungaji mzuri, kwanza umbo lake kubwa, mrefu, unajua zile ya ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tusubirie tuone nini ambacho atakachokileta, lakini kwenye sajili ambazo walizofanya Simba hapa na ndi hapa kwenye dirisha dogo, labda itokee mpira wa miguu na maajabu yake.
Sawa, tukimwangalia Mama Muhammad Tanja kutoka Niger.
Mamadou Tanja.
Yeah. Mnyama Simba kwa golikipa huyu, kuna matumaini Kabwe ya kufuzu robo finali? Ni kweli jicho lako linaona.
Kutokana na usajili waliofanya Simba, hatuwezi kuweka garantia kwamba wanaweza wakatoboa robo finali. Sote tumeshuhudia performance ya mwisho ya Simba Sports Club pale Meja General Isamuhyo. Alafu hem tuongee kitu kimoja kabla sijazungumza kuhusiana na ujio wa Mamadou Tandji. Hem tuzungumze kitu. Hivi nyamuone Simba wana struggle kwenye uwanja wa Meja General Isamuhyo? Yaani ule uwanja hata wao wenyewe ukiacha JKT kuna ule unajua na struggle, wanatoa sare nyingi sana pale. Ule uwanja ule. Ule uwanja wanatoa sare nyingi sana kwa sababu ya ukubwa. Sijui Simba alitumia vigezo gani kuhama uwanja wa KMC Complex wakahamia Meja General Isamuhyo. Sijui. Sasa sijui ni kwa sababu ya ulozi kugombana na Young Africans kwamba Yanga pale watarogana rogana pale, kwa sababu hizi bwana klabu zetu nazo kwa kuamini masuala ya ushirikina nao hawajambo kiukweli. Sio vizuri. Baada ya kuona Yanga wamewafuata pale wakaona ulozi sasa umekuja hapa sasa na sisi tukimbie. Na wenyewe kwa sababu pia na wenyewe ni walozi, wanaogopa ulozi kwa sababu huwezi kumsema mchawi mwenzako ukiwa wewe mwenyewe sio mchawi. Na wenyewe wakaamua kukimbia. Lakini mimi nikiangalia kiukweli, moja kati ya sababu pia inaweza ikawafelisha Simba kwenye kufanya vizuri kwa msimu huu ni kuhamahama viwanja. Simba amekuwa na hamahama sana viwanja. Mimi naona kama uwanja wa KMC Complex uliwafit sana. Unajua ndio uliwapa alama nyingi ambazo kwa kiasi kikubwa zilienda kuwafanya wakakompiti kwenye level ya ubingwa msimu uliopita. Walicheza michezo pale pale hawakufungwa mchezo hata mmoja.
Watoa sare na
Na Coastal Union nakumbuka, umeona Simba alitoa sare na Coastal Union. Hakuna sare nyingine yoyote ambayo iliyotokea pale. Sikumbuki kama walitoa sare. Michezo yote iliyobaki walifanya nini? Walishinda pale. Sasa sisi hakuna sare.
Kama napata nakubaliana na wewe.
Kaka, Simba sababu ya kuhama KMC Complex ilikuwa ni ipi? Mimi nilikuwa naangalia wale Simba, nikawa naangalia Mtibwa, nikirejea hata JKT Tanzania wenyewe wanavyo struggle kwenye ule uwanja kupata matokeo mazuri. Yaani mechi ya ushindi JKT wanapata sare kwenye ule uwanja. Nikaangalia na Simba nao, of course inawezekana kweli kwenye eneo la quality inawasumbua, lakini kaka, kitanda ulichokizoea sio vizuri, unajua namna gani ya kuweza kukitumia. Kaka, sikufichi, kama kuna uwanja ambao uliwasaidia Simba Umeona, kwa sababu lazima uwe na comfort zone yako kaka. Ndio maana Manchester na Old Trafford, sijui Arsenal na Emirates, Chelsea na Stamford Bridge, umeona, Barcelona na Nou Camp, umeona, Madrid na Santiago Bernabeu. Factor ya uwanja huwezi kuikimbia. Lazima uwe na hiyo comfort zone yako. Sijui walikimbia kwa sababu gani, lakini kwenye mechi 10 na ngapi, 16 walizocheza Simba uwanja wa Nandi, 16 18 uwanja wa KMC Complex, ni mechi moja tu walitoka sare. Tena walitoka sare kizembe sana dhidi ya Coastal Union. Sijui viongozi waliona nini, sijui ni issue ya ulozi, sijui kukimbia na masuala ya ulozi, sijui. Sasa tukitoka hapo tukija kwa Mamadou Tanje, ni aina ya usajili ambao huwezi kusema moja kwa moja unaweza ukawasaidia Simba kuweza kutoboa kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kaka, sikwambie mtu, mechi Simba wanaenda kukutana nayo ni ngumu mno. Ni ngumu mno dhidi ya Esperance de Tunis. Esperance de Tunis kaka ni magumu. Taraji. Mabingwa mara 4 wa CAF Champions League, Waarabu. It's not easy. Ila kwa namna moja ama nyingine wakiwahi hao wachezaji kuingia kwenye kikosi angalau wanaweza kaboost morali ya Simba. Mimi kwa ushauri wangu kuelekea kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Esperance de Tunis, Simba wanahitaji haraka sana kuwaingiza hawa wachezaji wapya kabla hata wajaenda kucheza huo mchezo ili kuboost morali, kwa sababu ukiangalia Simba inavyocheza morali inaonekana imeshuka, wachezaji hawaperform katika level ambayo wao wanahitaji. Wakienda kucheza na Esperance kwa performance waliocheza pale Meja General Isamuhyo, kaka, wallahi nakuhakikishia wachomoki, hawatoki pale Tunis.
Itakuwa hali mbaya sana.
Stade Ahmad Agrebu hawatoki pale, sibula vizuri, hawatoki hata kidogo, kwa sababu performance walioonyesha dhidi ya Mtibwa Sugar ilikuwa ni mbovu. Wanahitaji hao wachezaji wapya kwa ajili ya kuja kuboost morali ya kikosi. Wanahitaji hao wachezaji wapya kwa ajili ya kuongeza pia ubora wa kikosi. Wanamhitaji mtu kama Pape nani huyu Pep Gueye kwa ajili ya kuongeza ubunifu kwenye eneo lile la kiungo cha nini cha ushambuliaji. Wanahitaji mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi mbili tatu, na kwa bahati nzuri atakuwepo Jonathan Sowah ambaye pia na yeye hajaanza vizuri sana. Subira vizuri. Lakini kama pia Mamadou Sy na yeye wanataka kumuongeza, wamuongeze kwenye kikosi haraka sana kwa ajili ya kuboost morali ya kikosi. Lakini kutegemea eti uende na Joshua Mutale kaka, umeona? Na bahati nzuri Mukwala wamemuuza Al Nassr ya Libya, yuko na Fabrice Ngoma huko, angalau wanaweza wakafanikiwa. Ukimchukua tena golikipa ambaye unaweka naye wa kudaka vizuri sana, mtu kama Mamadou Tanje, moja kati ya mashuti stopper wazuri sana, kwa sababu Simba anajua tu watateseka kwenye hiyo mechi, lazima wakutane na vigongo kweli kweli, mashuti nini, sibula vizuri. Kwa hiyo lazima awe na golikipa ambaye ana uimara 100% wa kuokoa hiyo michomo, sio ikipigwa tu imo wanafeli. Kwa hiyo kwa Mamadou Tanje mimi naamini kabisa kama Simba wataanza kumtumia soon as possible, kuna eneo ambavyo anaweza aka level up kile kiwango, kwa sababu eneo la goalkeeping ni sensitive sana. Kwa haraka sana Simba wanapaswa kumuingiza huyo goalkeeper, hawapaswi kufanya majaribio.
Sawa, nataka tumalize na hili hapa, kauli ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Mtibwa Sugar, alizungumza kuhusiana na mashabiki kwamba kama una moyo mwepesi kaa nyumbani, lakini kama moyo wako ni mgumu njoo tuisupport timu yetu uwanjani. Umepokeaje kauli?
Ahmed Ally kakata tamaa. Ahmed Ally kakata tamaa, na kibaya zaidi wanaomfelisha Ahmed Ally ni viongozi. Wakati Ahmed Ally anapambana kuwa anarudisha imani ya wanasimba, anarudisha ule moyo, kwa sababu unajua sisi mpira wetu wa Tanzania na Afrika hauendi bila hamasa, kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki wanaoshabikia mpira Tanzania wengi wanapenda timu kuliko mpira, sio wahafidhina wa klabu. Unajua kuna wenzetu wana wahafidhina wa klabu, wanaipenda klabu yao, sio vizuri. Na ukiipenda klabu na ukaupenda mpira, kwenye shida, kwenye raha, we utakuwa nayo tu.
So issue ya kuprotest, kufanya maandamano labda kwa sababu kuna viongozi wanafanya blunders, hiyo inaruhusiwa kabisa kwenye mpira wa miguu, lakini sio kususia kwenda kuangalia mechi. Sio kususia kwenda kufanya nini? Kuangalia mechi za klabu yako. Wewe unakuwa upendi mpira, wewe unakuwa uipendi timu, wewe unakuwa sio muhafidhina. Sio vizuri. Simba wanaweza wakajiorganize wao kama wao. Si kwa mfano ya mechi labda ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Esperance de Tunis, mechi ya pili, wakajitokeza kwa wingi. Sio vizuri. Wakishajitokeza kwa wingi, ikifika labda dakika labda hata ya 20, wote wanatoka nje. Sio vizuri? Wakishatoka nje wanakata dakika 5 6, alafu wote wanarudi uwanjani kuprotest wakiwa na mabango na ujumbe wa kuonyesha kwamba tumechoka viongozi, hichi ambacho mnachokifanya hatukihitaji. Ndio watu wa mpira huwa wanafanya nini? Wanafanya hivyo, wanafanya hizo protest. Sio kuisusia timu kutokwenda uwanjani. Mimi sijawahi kuona kitu cha namna hiyo. Hii inaweza ikawa kwanza. Kwa hiyo Ahmed Ally namuelewa akizungumza kwa sababu kashakata tamaa, kwa sababu kama kuwahamasisha mashabiki kaisha. Sasa kama ufikiria kwenye mechi muhimu, mechi kubwa ambazo hazihitaji hamasa, inabidi Ahmed Ally ahamasishe tu mashabiki waende kuingia viwanjani. Mechi kubwa ambayo unaona hii mechi Simba wanahitaji matokeo. Sio mpaka wewe uhamasishwe na Ahmed Ally kwenda uwanjani. Wewe shabiki kama kweli ni muhafidhina, kama kweli una mapenzi na klabu ya Simba, unapaswa kwenda kuangalia hiyo mechi. Wewe mpaka uhamasishwe na Ahmed Ally ndio uende ukaangalie. Kuna mapenzi hapo na mpira wa miguu. Sasa Ahmed Ally unakuta kaishatumia nguvu kubwa sana na anajua kabisa, kwa sababu hawa mashabiki sio mashabiki wa mpira. Sio kwamba wanaipenda timu, sio hafidhina. Sio vizuri. Hawa tunaita wafia timu. Yaani sijui nitumie wafia timu. Wapo mashabiki ambao, wapo baadhi ambao wanapenda mpira, wapo wanapenda timu ya Simba Sports Club wanaipenda. Lakini kuna wengine wale ni mashabiki matokeo. Umeona? Anajua kabisa. Sasa hawa hata useme nini katika kipindi ambacho Simba wanafanya vibaya, hawezi kukuelewa. Sio vizuri? Hawezi kabisa kuelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta hata yeye mwenyewe kwa sababu haoni hata uelekeo mzuri wa Simba, anakata tamaa. Ndio maana unakuta anazungumza kauli kama ile. Huo ndio ukweli na alichozungumza ni ukweli. Sio vizuri? Kama kuna wakati ambapo unapaswa kuonyesha wewe ni shabiki wa Simba, ni wakati huu. Na kama mnataka kuprotest, kuandamana kwa ajili ya viongozi na hamkubaliani na kile ambacho anachokifanya viongozi, ni wakati huu. Andaeni mabango, tengenezeni utaratibu mzuri kwenye mechi za Simba. Kila labda ikifika dakika 14 mnatoka nje na nyimbo na mapambio, hatutaki uongozi, hatutaki uongozi. Huku mna mabango yakituma ujumbe tofauti tofauti, hatutaki uongozi. Baada ya hapo mnakaa dakika 2, mnarudi uwanjani, mnaendelea kuishangilia timu yenu. Ule ujumbe haufiki tu kwa viongozi, ule ujumbe unafika mpaka kwa wachezaji. Sio vizuri? Sasa hao wachezaji kama ni wazao wanajua kabisa okay, mashabiki wamekasirika. Na wachezaji ambao ni wageni, ambao ni professional, wanajielewa, wanajua kabisa hii hali ambayo inaendelea hivi sasa sio nzuri, inabidi tufanye nini? Tubadilike. Na viongozi ambao wana uwezo wa kuwajibika na wakawaelewa mashabiki zao, sasa wana uwezo wa kuchukua maamuzi. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba na mashabiki wote wa mpira Tanzania kwamba kama kuna sehemu uwajibikaji ni mgumu kwa viongozi, basi Afrika ni namba 1 kwenye sekta zote, iwe kwenye michezo, iwe kwenye nini, huwa viongozi hawakubali kama wamefanya makosa. Sisi wa Afrika hatuna huo uweledi wa kuwajibika. Simulia vizuri. Hata kama watu wanafanya makosa kiasi gani, viongozi huwa hawapendi kuwajibika kwa sababu sisi wa Afrika ni watu wa tamaa. Simulia vizuri eh? Sisi wa Afrika ni wabinafsi. Sisi wa Afrika, hii ngozi nyeusi unaiona, ni wabinafsi, watu wa tamaa, alafu tuna roho mbaya. Na ndio maana kuwajibika kiongozi ni ngumu, hata afanye makosa kiasi gani.
Ni ngumu kuwajibika kiongozi. Kwa hiyo wewe hata shabiki wa Simba upige kelele, sijui nani atoke, sijui na nini, kwa sababu kila mtu analiangalia tumbo lake na familia yake. Ni ngumu kutoka kwenye madaraka. Ni ngumu. Kwa tumieni njia sahihi ya kuprotest, kuandamana kwa kutumia zile dakika za mchezo, dakika 90 zile, chagueni dakika 15, tutatoka, tutarudi. Angalau labda inaweza ikasaidia. Lakini ni ngumu. Ni ngumu kaka, ni ngumu.
Shukrani sana kaka.
Asante sana ndugu yangu.
Njoo piga Yanga.